Leo nitakupa faida tatu za kuwa bahili. Faida ya kwanza ya mtu kuwa bahili, utakuwa unahifadhi pesa nyingi kwa ajili ya maendeleo yako. Hautakuwa unamwangalia mtu yoyote, hautakuwa unasumbuka na kitu cha mtu yoyote. Cha pili, itakufanya watu wakuchukie. Unajua watu wakishakuchukia itakuwa ni ngumu sana kuja kukuomba misaada, itakuwa ni ngumu sana kupoteza muda wako kwake. Watakuwa wanakuzungumzia na kadri wanapokuzungumzia watakuwa wanakuzidishia status. Maana sikufichi, kama unataka kufanikiwa usijifanye upo karibu sana na watu. Cha tatu, faida ya kuwa bahili. Ukiwa bahili wanawake watakukimbia. Ni kitu kizuri sana. Unajua wanawake wakija katika maisha yako ni watu ambao watakuja kutumia hela zako, watakuja kuzitumia hela zako, watakuja kuchuma mali zako zote. Wewe utajiri wako kwa mwezi unapata 200,000, alafu anakuja mtu kila siku anakuomba 20,000, 30,000, itakufanya urudi nyuma kimaisha, hautaendelea, hutaweza kulipa kodi. Hayo maisha hapo unapoishi na hayo maisha unayoishi yatakuwa sio yako tena. So tumia, fanya hivi, kuwa bahili katika maisha. Hamna kitu kizuri kama kuwa bahili. Jitahidi sana unakuwa bahili, sio kwa ndugu zako hadi kwa wake zako. Unatakiwa uwe bahili kweli kweli. Inapotokea nafasi ya kuonga, uonge at least 2,000 mpaka 3,000, kwa sababu ukiwa unaonga zaidi ya hapo tutakufanya tukutoe katika chama chetu cha UWABATA. That enough for today. Wananiita Mr. Fax, mimi mzee wa madini, nakupa madini jinsi gani unaweza kufanikiwa katika maisha yako.